Kwa Jones Bolo. Huyu kijana nataka kusema hivi. Tusianze kuangalia chama. Do amesimama na UDA. Tukikumbuka huyu mtu wetu, huyu Mluya wetu anaitwanga sijui anaitwanga nani?
Sakaja.
Sakaja. Alisimama na UDA kusema hivi. Bwana, sisi kama nyinyi kama Wajaluo, simameni na huyu kijana yenu anaitwa Bolo.
Huyu ni msanii.
Usiku wa manane kupata majani.
Msione mtu ni wanijibi mkamdharau. Huyu mtu ako na mafikirio mingi na ako na ile kitu anaweza wapatia. Wacheni kuangalia hao watu wenye wanatoka wanaingia kwa dirisha ya nyuma, kwa serikali na dirisha ya nyuma, na hakuna kitu anawaletea. Angalieni kama huyu kijana ameajiri watu wangapi pale Westland?
Wengi sana.
Ni wengi sana. Juzi amekuja hapa kuhakikisha anaweza simama kama senator. Na ni mtu wa mtaani, anajua kila kitu anaweza fanya watu wa nini kama wa mayouth. Lakini sisi kama watu wetu wa Nyanza, watu wenu wa Nyanza, nyinyi mnadharau mtu, mnaangalia mtu kifua iko mbele.
Usidharau watu wa Nyanza.
Ama mtu ako na akili. My friend, tumieni Bolo. Bolo atakuja kutusaidia kila, atakuja kusaidia Waluya kama sisi na atakuja kusaidia nyinyi.
Kofi kwa Bolo.
Mimi Bolo, mimi anijui, lakini Bolo anaweza nijua through hizi media. Juu huyu mtu akishakujua atakuja kusaidia. Juzi amekuja hapa akasema anataka watu wawili. Huyo si mtu wa kusaidia. Wacheni mtu kama Sakaja. Mtu mwenye anataka kwenda kula mgoga, akule mgoga pale City Hall. Ukuje upate mtu kama Sifuna aende atembee na malaya na malaya, halafu tena akuja kuwadanganya. Heri mimi niwaambie ukweli, mimi kama Mluya sitaki niwadanganye.
Makofi kwa Janias.
Mimi kama Mluya sitaki kuwadanganya. Ukiangalia mtu kama Sakaja, vitu zake zote anafanyia akiwa nje. Maploti ngapi ako nazo zikiwa nje?
Nyingi sana.
Ni mingi sana. Uangalie mtu kama Sifuna, ni kunona tu manini mashavu na hakuna kile yenye anataka kusaidia.
Hata matanga ya mtoto ikifanyika anaenda na chopa.
Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kama mtasaidia tu huyu kijana peke yake mwenye niliona hapa, my friend, tuelewane na nyinyi. Hakuna uongozi zingine tutasema itaenda Nyanza kama si huyu Bolo. Huyo tu peke yake.
Very good. Very good.
Kuna watu wengine, kuna watu wanakuja.
Wapi makofi ya Jonas Bolo?
Bolo! Bolo! Boloria! Bolo tialala! Bolo tiagas! Bolo brututu! Bolo brututu!
Haya.
Bolo.
Nikukuja kwa huyu senator wa nini wa Kisumu anaitwa nani? Ojienda. Mwenye hata nikasirikia kwa Ojienda, mnielewe tu. Unaona tunataka mtu akuje na chama. Sasa hiyo Ojienda mimi nataka kumwambia hivi.
Ona kwenye umi yako hapo kuna sikia
Si lazima chama ya ODM. Unaweza kuja na chama ingine tofauti.
Hapo!
Hata kama ni UDA, simama na hiyo chama. Hii chama ya ODM ni ya mabroka.
Yes.
Ni ya maconman. Saa hii tukisema hivi, saa hii tukisema hivi, kuna watu saa hii Omtata saa hii ako ndani.
Wananchi washapenda kila mtu.
Lakini kama mzee angekuwa hajaingia kwa nini, saa hii huyu mtu angekuwa ndani. Lakini Ojienda, mimi nakwambia hivi, chama ya ODM ni chama inaangushanga watu nje. Utakuwa senator, utapiga nduru, lakini mwisho wa siku utaingizwa ndani. Sasa unaangalia wengine wanapatia mpaka ticket na ODM wanaanguka throughout. Kuna wengine wanapatia ticket ya ODM na hakuna kazi wanafanya. Kama unataka kama na Kisumu, Ojienda, fanya hivi. Anyang' Nyong'o tunataka aende nyumbani. Sasa yako kwa serikali.
Huyu na anaenda, sio tafadhali.
Aende.
Si hata amefukuzwa, amemaliza mambo yake.
Na hata kama amemaliza huyo, wacha hata sasa mimi nikirudi kwa Ojienda. Please simama.
Imara.
Na ukishasimama chukua mtu MC yako hapa.
Imara.
Kila siku anakuja kwa hii bunge la Jacaranda. Anaitwa nani? Engineer. Chukua huyo. Engineer ni kama ni engineer, nataka kuambia engineer hivi. Engineer nataka kuambia hivi. Engineer.
Ukitaka kudanganya vizuri, ukitaka vizuri, simama kama mtu mzima na ukuwe na msimamo, na pia ukujua unataka kusaidia watu wa Kisumu, watu wa Kisumu. Na mimi naambia Ojienda, simama na engineer. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, simama na, kama utasimama na hao watu, unataka kuchukua watu wenye umeweka kwa serikali, my friend, hapo tutakubali. Chukua vijana waingie pale. Hiyo ndio kitu tunataka. Chukua vijana.
Maliza, maliza.
Nikimaliza na hii, ngoja nataka tukumaliza na hii.
Mwacha amalize, mwacha amalize. Maliza, maliza bro.
Nikimaliza na hii nataka kuongea hivi. Ama sitaongea saa hii. Wacha tu nimalize hapo. Juu mjukuu aongea alafu kesho tutakutana.
Spika wala mwili ya Jacaranda.
Haya.
Sanda kwa Msando. Kuja hapa. Ni simu kidogo kidogo. Mkae nyuma yetu, mkae nyuma yetu. Nataka kitu yenu iangalie hapo.
Haya. Mimi kama mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta mtetezi, kwanza
Spika ya mwananchi ya Jacaranda.
jinsi Osiko amesema, mimi siwezi pinga maoni ya mwananchi. Mimi nataka kusema hivi, kwanza nataka kuenda kule Nyali kwanza, Nyali constituency. Ya kwamba kuna watu ambao wanasaidia watu kabla wachaguliwe. Ndio maana tulisema kwamba hapa Nairobi tunataka kijana mwenzetu kama Jairus Bolo. Kule Nyali constituency pia tuko na mtu ambaye pia anafanya kazi, ambaye anajulikana kama AA. Ni kijana ambaye anafanya kazi, Abdullahi. Huyu ni jamaa anafanya kazi kabla achaguliwe. Ni kijana barubaru. Ndio maana naambia vijana, muda asiwadanganye mambo ya chama. Chama hizi inafanya sisi wenyewe tunaumia. Mtu anakuambia ingia kwa hii chama, the end of the day anapea girlfriend yake na boyfriend yake. Mnawacha kiongozi, mnachagua mtu ambaye anafanya chama. So kule Nyali constituency kuna kijana ambaye amejitokeza ambaye anajulikana kama AA. Huyu jamaa anasaidia watu. Kusaidia mtu inamaanisha kwamba si mtu anakupea handout, mtu ambaye anakupea kazi. Huyu ndio tunataka.
Kusaidia
So ningeambia wana wa Nyali, msidanganywe tena 2027 na mambo ya PR. Fuatini kiongozi anayesaidia mtu. Kama Sarai anasaidia watu kabla achaguliwe, je, akikuwa mjumbe wa Nyali si mtasaidika?
Mtangara
Kama sasa yako nje, hayuko kwa serikali, ni mtu kawaida, lakini kupitia biashara yake ambayo anafanya, anajiri vijana, anasaidia wamama, anasaidia wazee na ile kazi ambayo Mungu amembariki naye. Tunaambia bwana AA, usitishwe, usirudi nyuma, simama dhabiti kuchapa kazi ambayo umechaguliwa kama na wananchi. Ukiingia kwa ofisi utakuwa unafanya kazi.
na usiku wa manane amesema wasingeke ngeke.
Yes.
Usiku wa manane amesema niko katika bunge la mwananchi Jacaranda. Usiku wa manane original, sio zile fake zingine.
Yes.
Usingeke ngeke, mame imara.
Simama kidete, imara. Jambo
Piga simu tu na usizime simu.
sawa. Jambo langu ya Nairobi. Nataka kuambia wana Nairobi, mambo ya Edwin Sifuna na kisungu mwingi atuleti faida kama wana Nairobi. Edwin Sifuna unaweza pata kwa TV, radio na rally ya Raila Odinga. Na ba
Eh.
Kwanza na Radio Jambo.
peke yake.
Na kutoa 1000 ati anakuambia ati chama ni nani nani huko.
So nataka kusema hivi, Nairobi tulipoteza, hatuna governor, hatuna women rep, hatuna senator.
Unafikiria tu mwenye. Tumekasirika siku.
Leo hii kuuliza Edwin Sifuna Jacaranda iko wapi? Maybe ata Google kwa map ama amina kwamba ile Jacaranda Hotel ile ambayo iko Westland.
Sasa Passaris kwanza anza kujipanga mapema.
So mambo ya Senate tunataka kuambia hivi, Janes Bolo ndio kijana mwenzetu. Tunataka kijana ambaye anasaidia vijana, si kijana anapeana handout. Tunataka kijana ambaye anaweza kushika mkono akupeleka tena kwenye kampuni fulani uajiriwe. Tunataka kijana ambaye anaweza kukupea kazi, akuwekee kazi kuliko pesa ambayo kina Edwin Sifuna wanatembea nayo. Tulipoteza wana Nairobi, tusidanganywe na kizungu.
Tulipoteza.
Sasa Passaris, wamama hawana pampas.
Kizungu iwezi geuka kazi. Kizungu iwezi geuka kazi. Kizungu hii ambayo tunaambiwa na Edwin Sifuna ni kizungu yenye haiwezi saidia watu. Alikuwa anatukana Ruto, sasa Raila kwa serikali. Unasikia Edwin Sifuna wapi? Hawezi ongea.
Kizungu ya conmanship.
So hii ni kizungu ya conmanship, ya kukona wananchi wa Nairobi. Kizungu kwingi na kuna faida. So naambia vijana tusimame nyuma ya Janes Janes Janes
Bolo! Bolo!
Haya.
Kido achiel mar Bolo Bosco.
Alishaongea kuhusu Bolo.
Haya.
Kata.